Alright guys, we're back again and it's all about Prince Rakeem. All I can tell you is the kid is a superstar. He has gained more than 100K followers on Instagram in less than 24 hours. And of course, his father spoke to Millard Ayo's Amplifier. Shout out to Millard Ayo. And his father says he really wished to see the kid, but he's experiencing difficulties with the visa to Canada. They spoke so many things in this interview, including the kid's citizenship. He didn't want to talk about it, but according to the Tanzanian constitution, there is no such a thing as dual citizenship. But for now, parents are responsible for choosing their kids' citizenship, whether it's Tanzania, Canada, or Nigeria. But when the kid reaches 18 years old, he is allowed to choose his own citizenship. So no wonder when Prince Rakeem reached 18 years old, he might choose to be a Tanzanian, a Canadian, or a Nigerian. So I'm gonna let you enjoy this interview, but shout out to Millard Ayo, and my name is Mansa. Stay safe.
Mtoto wangu anaitwa Prince Rakeem Mkambala, hilo ndio jina lake. Na kingine naweza nikasema najisikia vizuri sana, najua ni furaha ambayo sijawahi kwa kweli kuipata, ni kitu kizuri sana. I'm so happy, namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto kazaliwa vizuri, ana afya nzuri, pia mama yake yuko vizuri. So yeah, Mungu ni mwema, nashukuru sana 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 and na furaha sana kwa kweli. Na kuhusu mimi kutokuwa kule ni kwa sababu ya visa, nilikuwa nimeapply visa. Unajua visa za Canada zinachukua time kidogo, nimeapply muda, lakini I hope any time from now inaweza ikatoka na naweza nikaungana nao, kwa sababu sasa hivi mtoto ni bado mdogo, kusafiri karibuni ataweza kuwa, itabidi kule nikamuone, kwa sababu I can't wait kwenda kumuona na excitement kubwa, lakini all in all kila kitu kiko sawa. Na kuna watu walikuwa wanasema mapacha, tunajua mitandaoni kila mtu anasema kitu chake, lakini hapana. Kwa sababu mapacha, mtoto wa kiume Rakeem. Yeah, kwa vitu vingine nadhani tuendelea kunifuatilia mtavijua zaidi, lakini all in all nashukuru Mungu, mtoto ana afya nzuri, kazaliwa na afya, kazaliwa mkubwa. So yeah, thanks God.